Takriban mbuzi 1,000 waliokuwa kwenye mpango wa kusafirishwa na kuuzwa katika nchi jirani wamekamatwa katika mpaka wa Longido mkoani Arusha, ikiwa ni matokeo ya operesheni maalum inayolenga kukamata mifugo inayovushwa mipakani kinyume cha utaratibu. Ramadhani Mvungi ndiye mwenye taarifa hiyo.
Jambo hilo limebainika wakati mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo alipotembelea mnada wa Ilalei uliopo wilaya ya Longido ambao ni maalum kwa biashara ya mbuzi.
Kwa leo kuna mbuzi karibia 900 zilizokamatwa zikiwa na makosa mbalimbali. Vitu tunavyoangalia sana ni document halali za kusafirisha mifugo, pia tunadhibiti utoroshwaji.
Kwa upande wa wafanya biashara wa mbuzi, wanasema kinachosababisha baadhi yao kutorosha mifugo kwa njia za panya ni ushuru wa mbuzi mmoja kupanda kutoka shilingi 5,000 hadi 10,000.
Unapata shilingi 500 kwa mbuzi, utakuta kama ni hasara tu. Ndio wengine tuliamua, ndugu zangu, tukate porini. Unajua kukata porini kujihami.
Kero kubwa hiyo mbuzi kwa ajili anapikia porini kwa ajili ya hiyo ushuru.
Hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha ameagiza kuundwa kwa kamati maalum ya kubaini mtandao unaotumika kutoa risiti bandia kwa wafanya biashara wa mbuzi na kuzua mtafaruku.
Wewe unataka permit. Si utakwenda kwenye ofisi ya serikali? Wamekupatia permit. Permit fake, wewe kosa lako ni. Na hata kukamata, kutaifisha, kukamata, kupiga faini haisaidii. Kama tutajua wanaofanya huu mchezo, wala itasaidia. Lazima tugundue kwamba ni nani ambao wanafanya huu mchezo. Tukishughulika na wale, au wengine wataogopa.
Wakati hayo yakijiri, katika eneo hilo la Longido panajengwa kiwanda cha kuchakata nyama ya mbuzi kinachotajwa kuwa na uwezo wa kupokea mbuzi 2,000 kwa siku. Ramadhan Mvungi, Azam News, Longido, Arusha.